Siku ya Valentine kwa sababu ni siku ya wapendanao na inaadhimishwa ulimwenguni kote, na mimi ninao watu ninaowapenda. Natamani siku hiyo niweze kukaa sehemu nzuri, niweze kukaa na watu ninaowapenda, tuweze kupiga stories hapa na pale, tushare mambo mbalimbali, lakini pia tupate hata vinywaji, chakula cha hapa na pale, ili siku yetu iweze kwenda vizuri. Yeah, ni hayo tu kwa upande wangu.
Ebana, mambo vipi? Mimi naitwa Elias, eh? Karibu sana katika ukurasa wangu, lakini pia katika stori za kawaida tu. Kama ilivyo ada, tunajua kwamba huu ni mwezi wa pili, ni mwezi ambao kila mtu anakuwa na matukio yake fulani fulani hivi, unaona? Ni kipindi ambacho tumekuwa tukiadhimisha siku ya wapendanao, tunaiita Valentine Day. Hii siku imekuwa ni maarufu sana, karibu ulimwengu mzima na watu tofauti tofauti wamekuwa wakijitokeza kuiadhimisha. Sasa sijajua kwa upande wako wewe huwa unaiadhimisha vipi, ila kwa mimi binafsi huwa napenda sana kutoka, yani kula nyama nyama choma hivi na washikaji, huwa napenda kuenjoy, lakini pia ni siku pekee ambayo unaweza ukamspoil rafiki yako, ukamspoil mpenzi wako, ukamspoil ndugu yako, kaka, dada na marafiki. Je, ni wapi unaweza ukapata zawadi nzuri kwa ajili ya spoiling, eh? Ni cheki kwa 0746 920 921. Ni Gach Multi Service, sehemu ambayo unaweza ukajipatia zawadi nono yenye kumfurahisha mpenzi wako.
Hey, mambo vipi? Naitwa Emmanuel Josephat Sanga, unaweza ukaniita 5D, unakuwa hujakosea sana. Kama unavyofahamu kwamba kila mwaka tunapoanza mwaka tunakuwa tuna vipindi tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi ni kipindi hiki cha mwezi wa pili. Tuna sikukuu ya Valentine Day ambayo huwa tunasherehekea kikawaida ni kila tarehe 14 ya mwezi wa pili. Basi Valentine Day yangu ya mwaka huu nataka iwaje? Of course mimi nataka Valentine Day yangu ni enjoy na marafiki zangu, ni ende nao sehemu mbalimbali, tufahamiane, tupige story, tujuane, lakini pia kubadilishana mawazo na kupeana idea, new idea za mwaka 2024. Lakini kubwa zaidi ni kwenda nyumbani kwa mama yangu, kwenda kumsalimia mama, kukaa naye pamoja, naye pia nikumbushe kipindi nakuwa nilikuwa ni mtu wa namna gani. Unajua ni vitu ambavyo wengi Valentine Day wanaitumia kwa ajili ya wapenzi wao. Sasa mimi nataka niitumie Valentine Day hii kwa ajili ya kukaa mimi na mama yangu mzazi. Baada ya kutoka kwa marafiki zangu, niende kwa mama sasa, nikakae naye, tupige naye story, tuzungumze. Mama aniambie kipindi mimi mtoto nilikuwaje, anipe story, nikae na mamangu kwa sababu nampenda sana mama. Hivyo. Na wewe Valentine Day yako itakuwaje? Usichoke kushare nami katika ukurasa wangu wa Facebook.